Hiyo mambo vipi, ikiwa tarehe 5 tulivu ya Jumanne, Mr Info J Busy Stay kukupa kila kitu ambacho kimemake headlines especially kwenye upande wa social media, kwenye masuala ya entertainment. Sasa msanii kutoka WCB, Zuchu hapo jana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare barua ambayo akiwa anaomba radhi mashabiki wake na wafuatiliaji wake wa music kutokana na kile alichokiimba katika tamasha la Full Moon Party lililofanyika mjini Zanzibar wiki iliyoisha. Sasa katika tamasha hilo kuna baadhi ya maneno ambayo Zuchu aliyaimba, ikamfanya kwa busara na hekima aandike barua ambayo anaomba radhi mashabiki wake. Ukiachana na hicho, Zuchu alienda BASATA na kupewa baadhi ya ambayo inamuongoza yeye kwa kila kitu ambacho atakachokuwa anakifanya. Endapo atageuka, basi atatakiwa kulipa fidia na sheria nyingine zitachukuliwa. Ukiachana na hilo, Baraza la Sanaa la Zanzibar kupitia katibu wake ajulikanaye kwa jina la Omar Abdul wamesema wamemfungia Zuchu kutokufanya sanaa ya music au aina yote ya tamasha mjini hapo. Na pia Zuchu anatakiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 1 kama fidia kutokana na kile alichokifanya. Pia Zuchu hataruhusiwa kufanya tamasha lolote mjini Zanzibar ndani ya miezi 6. Aidha, katibu huyo amesema sababu za kumfungia Zuchu ni kutokana na lugha aliyotumia katika nyimbo hiyo na pia kutokana na mavazi ambayo aliyokuwa ameyavaa siku ya tamasha hilo yamekuwa sio mavazi mazuri, ambayo ni kama yupo nusu uchi.
Nawaona, nawaona, mnamaliza miungu, mnamaliza mikao, mnamaliza utundu. Huyu kwangu hapatoki, hata mumpe mama.
Tukitoka Bongo tukielekea Unyamwezini, nazungumzia out of Bongo. Rapa kutoka Marekani namzungumzia Drake amemake headlines katika tamasha lake alilolifanya katika mji wa Kansas baada ya kuahidi kumlipia mkopo shabiki mmoja wa kiasi cha shilingi dola 160K ambazo ni sawa na shilingi milioni 408 za kibongobongo. Katika hatua yake ijulikanayo kwa jina la It is All Blue a Big as White aliyokuwa anaifanya na rapa mwenzie kutoka Marekani ajulikanaye kwa jina la J. Cole. Sasa shabiki huyo alituma proposal ya kumuomba Drake amsaidie kiasi cha shilingi milioni 408 za kibongobongo kwa ajili ya kulipa kodi ambayo walikuwa wanadaiwa toka mama yao alipokuwa anapoishi. Sasa baada ya mama yao kuishi, walikuwa wanaishi maisha magumu ambayo walikuwa hawezi kulipa hiyo kodi au kulipa hilo pango ambalo walikuwa wanadaiwa kwenye nyumba ambayo walikuwa wanaishi. Sasa kupitia tamasha hilo, shabiki huyo alituma proposal au alimuomba Drake amsaidie kulipa kiasi hicho, na Drake akaja akareply kwa kusema kwamba atamsaidia kulipa kiasi hicho ambacho amekiomba kwa ajili ya kulipa kodi ya nyumba ambayo alikuwa anadaiwa sehemu hiyo.